Msaliti ni msaliti na mchawi ni mchawi, hata ukimuombea bado yeye ni mchawi. Mi nimeshangaa, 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 nimeshangaa na nimeshangaa. Bibi ya OCS, huyu mwanamke mimi bado simuoni vizuri. For sure, to hatujajua kwenda mbele kutakuwa vipi, lakini bado mimi simuoni huyu bibi ya OCS vizuri. Hakai kama mtu mwenye anaweza akatusaidia saidia hivi. Chapo sitaki kumchaji kwa saa hii. Mungu anaweza akamuonekania. Mungu anaweza akanena na yeye. But mbona mimi simuoni vizuri? Mbona afike hapo kwa maji aanze kufanya tena signs zile za wachawi wenzake, aanze kufanya signs za Illuminati? Kwa nini? Hiyo ndio swali nimejiuliza, nimejaribu kutafuta majibu japo sijapata. So to me, I'm doubting this woman. Wakati safari ilianza from Kenya, mimi mwenyewe nilikuwa nimeambia nyinyi watu tutulie tu, kwa sababu amesema amegeuka, na kwa sababu ameombewa, na kwa sababu tunahitaji mtu mwenye amewahi fika huko Zanzibar, mtu mwenye anaweza akaonyeshana mavingumu yuko wapi. Nikisema anyway, it's a good thinking that aende with the team Senior Dave, lakini awe close chini ya uangalifu mkali wa DCI Fred. Hiyo ndio kitu nilisema. So mimi ninaona kama huyu mwanamke aende kubehave well, ni akule misumari, aangushwe ndani ya maji, afie huko. Maana we cannot wait tuangalie akifanya sarakasi zake. Maana kama kweli alikubali na akawa sasa mimi ni wa Mungu, hangeweza tena kufika mahali aanze kufanya hizo sarakasi za kichawi. That is what I'm thinking about. Pa yeye kuendelea kufanya hizo saini za Illuminati, eti sijui nikifanya hivi watanikuchia, eti mimi ninaweza nikapelekwa wakaniacha nikiwa sawa, lakini nyinyi mtaumizwa. Swali, anajisikiliza kweli? Nauliza tu, huyu mwanamke anajisikiliza kile kitu ambacho anaambia watu? Mpaka huyo baharia mwenye amekuja hapo amejua kabisa, amemwambia huyu, hizi ni signs za Illuminati. And to make the matters worse, you people are there, mnamwangalia tu. Huyo mtu angekuwa amepiwa Biblia ya masafu akaanguka chini ndani ya maji tena mkamuopoa vizuri. Mimi saa hii mahali tumefika, by the way, mahali tumefika, sitaki kuona mtu ambaye anacheza, anafanya mchezo na maisha ya watu wengine. That is why mimi nimeangalia na nimeona kama huyu mwanamke bado ni msaliti. Zile question marks ambazo tulikuwa nazo during that time tukianza safari kutoka Kenya, mimi bado zile kumbukumbu zimeanza kunikuchia tena kwa akili zangu. Nimeanza tena kumdoubt huyu mwanamke. Ndio manake mimi nikasema to me, nikasema I will never believe this woman until nimuona akiwa amebatizwa na Pastor Joshua. That is how I said. Sitaki kumuona. Yes, mimi sitaki kuona huyu mwanamke bibi ya OCS akiinterfere with the team Senior Dave. Hiyo nayo mimi nilisema na mapema na sitaki na hata sitamani hata kidogo. Wewe mwanamke, kama ulikuja hapa ukiwa na ajenda zako tofauti ili ukaweza kuliliza timu Senior Dave, ukatuliliza mpaka sisi mashabiki wenye tuko hapa, chua tunakusoea.
Na tunakujua. That is how huyu mwanamke alikuwa mtamu, alikuwa na mdomo mzuri, akakoroga DCI Fred to a point akamchiziza DCI Fred. So I'm telling you DCI Fred, kwa sababu wewe you felt the pain of that wachawi on what they did to you, kuwa makini na ukae pamba to pamba with that woman. Kama ataleta sarakasi zozote zenye hazieleweki, especially mkiwa umefika katikati ya bahari, maana yeye anaweza akafanya saini zake, wale warohi wake majini yake yakakucha hata chini ya hiyo poti, yakageuza ile poti, yeye akawa ako sawa. Nyinyi hamjawahi ona kuogelea. Hata maji yenye mnaona mengi sana ni maji ya beseni. Hiyo ndio maji mnaona mengi, na Senior Dave akiona maji mingi ni ile ya shawa inamwagikia kutoka juu. Hata hapo najua saa hii roho siko mikononi hivi, maji ni hivi, roho siko mkononi. Halafu mama huyo hawatenda kitendo kama hicho, it will be very bad. Mimi naambia DCI Fred, ukiona weka huyo mwanamke hiyo poti zinakuanga hivi, mweka akae opposite ya kwako wewe. Ukiwa umekaa hapa, yeye akae mbele yako, mnaangaliana na yeye, humwangalia vizuri kila kitu ambacho anafanya. The moment anaanza kuleta sarakasi katikati ya maji zenye hazifai, DCI Fred, mimi nakupatia siri nzuri. Sikilia hiyo poti huku nyuma hivi, inua mguu wako, kanyaga yeye kwa kifua, halafu inuke kidogo, umake sure umemrusha aanguke ndani ya maji. And that will help you people. Mimi saa hii sina huruma. I have no mercy with mediocres. People who are thinking awkwardly. Mimi siwataki. Wala sitaki kuspare those people at all. At any cost. Sitaki. Maana we have come from far, by the way. Mahali timu Senior Dave imetoka ni mbali. Halafu mtu mmoja tu kwa tamaa zake zenye hazifai alete kimchezo. Mimi sitaki. Sitaki. Anyway, sichamcharge bibi ya OCS, mnielewe vizuri. Maana kuna watu wengine wanaweza wakasema, oh, Amanya wewe sasa unasema bibi ya OCS ni mbaya na aliombewa akawa mzuri. Mimi sijakataa. Na sijui kama ni mzuri ama ni mbaya. Mimi niliwaambia kivyangu mimi yuko hapa katikati. Sijui nimrushe huku ama huku. Ni yeye peke yake atakaye determine mahali ataelekea. Saa hii nilikuwa nimeanza kuona kama ameanza kusogea kuwa mtu mzuri. Mpaka naambia Senior Dave amake sure ameprotect huyo mwanamke, maana ile kazi ambayo amewasaidia kufanya. Lakini nilipoona tena ameanza kufanya sarakasi kwa bahari, ameanza hivi saini za Illuminati, kama vile Bravo anafanya, yani nani anafanya yule champe, the same way, ndio nikawa nasema bado ile urogi haijamtoka huyu, bado ni mrogi. Hata kama ameombewa bado ni mrogi. So what you need to do is to be very keen. Halafu team Senior Dave, wale wenye tuko huku mbalimbali, wenye tumepaki Kenya, bado hatukuenda huko. Let us pray for team Senior Dave because we know huyu adui, huyu seitwani bado ako na nguvu, bado anaweza akamenyana na hii timu in any way possible. So my good people, tuendelee kuombea timu Senior Dave, tuendelee kuwaweka kwa mikono ya Mungu, and we believe setani atashindwa. Kama huyu mwanamke bado ni msaliti, yeye tusamkanyagia chini kwa jina la Yesu ashindwe. Watu wangu, si msubscribe kwenye YouTube channel, you just subscribe, angalia tu. Uende ikawa unafikiria kama umesubscribe, kumbe wewe ndiye yule hujasubscribe. Naomba usubscribe, weka like kwa hii video na tukae hapa tungoje the next video, because we are a team Senior Dave, na ni lazima Tuweze kutiana choto, ni lazima tuweze kusaidia team Senior Dave popote pale mahali tutaweza. Mungu awabariki nyinyi nyote, tuwe na wakati mwema.